Bajeti haina shida kwenye uwasilishaji, lakini kikubwa tulichokuwa tunafanya reference ya maazimio tuliyoafikiana kwenye mkutano uliopita na utekelezaji wake, na kwa bahati nzuri mtendaji ametoa taarifa ya utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa. Muhimu ni utamaduni ambao unatakiwa lazima huo umezingatiwa kwamba mkutano huu ufanyike kadri ambavyo umepangwa. Tumeshiriki kwenye mkutano huu na umekwenda kama tulivyopanga na ajenda zote zimejadiliwa. Kwa hiyo uzoefu unatupa kwamba kadri siku zinavyoenda tunaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa bahati nzuri leo hatukuwa na ajenda yote ya kanuni. Kikao cha kanuni mara nyingi huwa kinafanyika kabla ligi kuanza. Labda tu kwa leo kwa swali lako, maana yale ambayo tuliyapitisha kwenye kikao kilichopita yameridhiwa na kuendelea kuwa yanatumika. Sina yakini sana na swali ulilouliza, lakini bado tumecheza mechi mbili, tuna mechi nyingine nne zilizobaki na tunaamini kabisa kwamba tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushiriki vizuri katika mashindano haya. Kwa hiyo hii ni league, kwa maana kwamba tumecheza mchezo mmoja ndani, tumecheza mchezo mwingine nje. Kesho tunataraji kwamba tutacheza mechi nyingine ya nje na tutabakiza mechi moja ya nje ambayo itakuwa dhidi ya ASEC kule Cote d'Ivoire. Tutarudi hapa baada ya wiki moja, tutacheza na Wydad hapa na baada ya hapo tutabakiza mechi mbili ambazo tutazimalizia nyumbani. Kwa hiyo bado tunaendelea kuamini kwamba tuna nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri. Mpaka sasa maandalizi yote yako vizuri na watu wote ambao walitakikana kwenda kwa ajili ya kuiongezea nguvu timu kwa maana ya technically wote wapo na maandalizi yanaenda vizuri. Timu imefanya mazoezi juzi jana na hii leo yataendelea. Kwa hiyo tunaamini kabisa mambo yatakuwa mazuri. Sidhani kama wana hofu, ila kikubwa tu tuzungumzie mchezo kwamba timu imejiandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Hilo ndio jambo kubwa. Ni kawaida ya maisha ya mwanadamu, huwezi ukakubaliwa ukapokelewa na watu wote, na huwezi ukakataliwa au ukakosolewa na watu wote. Wanaokosoa wanatumia haki yao. Mara nyingine mtu akikosoa anapata furaha, basi kama ni jambo linalompa furaha aendelee kukosoa, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri ya timu yetu kufanya vizuri. Timu ya Simba ina uzoefu mkubwa wa ushiriki wa mashindano ya kimataifa. Mashindano ya msimu uliopita tulikwenda kucheza michezo miwili tukiwa hatuna alama na tukaenda kwenye mchezo wa tatu tukapata alama. Sasa hiyo ya kusema kukata tamaa, sijui tamaa inakatwaje. Tutumaini kwamba tutafanikiwa. Asanteni sana.